Sisi kamati yetu, interest yetu kubwa ni pesa ya serikali itumike ipasavyo, lakini vile vile ni kuhakikisha taratibu kama nchi tulizojiwekea na miongozo inafuatwa. Ukiambiwa jengo la hospitali linatakiwa kuwa hivi, unatakiwa ufuate, kwa sababu walioandaa hizo taratibu wanajua kwa nini wameamua kuandaa hivyo. Kama kuna mabadiliko yoyote, jukumu lako wewe kama halmashauri ni kuomba kibali kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sababu majengo ambayo yamejengwa hapa kwenye manispaa ya Moshi ni Tanzania nzima. Kwa hiyo jukumu lenu nyinyi ni kufuata utaratibu. Na bahati nyinyi mmepewa pesa zote, mmepewa pesa kwenye jengo la utawala, mkataba unaisha tarehe 28 mwezi huu, lakini bado ujenzi unasuasua. Haturidhishwi na kasi ya utekelezaji wa mradi kwenye jengo la utawala.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia sasa jumla ya shilingi bilioni 1,153,512,583.49 zimetumika sawa na asilimia 58 na kufanya bakaa ya kiasi cha shilingi milioni 846,487,416.51 ambazo zinaendelea kutumika kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya ujenzi. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kasi ndogo ya kampuni ya awali katika ujenzi iliyopelekea kuvunjwa kwa mkataba. Ya pili ilikuwa ni kusumbua kwa mfumo wa malipo uliopelekea kutolipwa kwa zabuni na wakandarasi kwa.
Ni kuahidi tu Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati, wajumbe wa kamati, tutasimamia kwa karibu sana maelekezo yenu yote na tumeyachukua kwa uzito mkubwa sana. Tutasimamia halmashauri kuhakikisha kwamba wanatekeleza vilivyo na kwa wakati, ili thamani ya fedha hizi na huduma hii tunayoitarajia kwa wananchi ipatikane. Niwapongeze tena kwa mara nyingine na kuwashukuru sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mkurugenzi, uendelee kufanya kazi hivyo vizuri. Mama umefika, ndio utakuwa umeelewa vizuri, uko vizuri sana. Uendelee kutekeleza hivyo vizuri, na hata yale ambayo yatakuwa mabaya usisite kusema bila kuficha, ili tuchukue hatua stahiki. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Nakushukuru wewe binafsi, tunakushukuru pia kamati yako yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kama mkurugenzi wa manispaa nikiri maelekezo yako yote pamoja na kamati yako tutakwenda kuyafanyia kazi kwa kadiri ambavyo mmetuagiza.